Sana wapenzi wa kipindi cha Minibuzz, na kama kawaida kipindi chetu cha Minibuzz lengo letu ni kuelimisha, kukufurahisha na kupa ufahamu katika mada tofauti ambazo tunazo leo. Mada zetu za leo ni moto moto. Mada yetu ya kwanza ni nini bibi?
Mada ya kwanza inasema, je, kuna haja ya kuwa na mikataba ya mali kwenye ndoa?
Kuna haja. Bibi, kwanza kabla ya yote naomba kukuuliza samahani.
Uliza tu.
Ulishafanya mkataba na wewe?
Kwa kuhusu nini?
Mada yetu.
Mi mkataba wangu wa ndoa tu, nimeenda pale, tumefunga ndoa, tumepewa cheti chetu, mkataba bwana, mko tayari, tuko tayari. Kwa raha na shida tuko tayari. Kwa kuzikana na kufanya tuko tayari. Tumemaliza. Mi mkataba wa mali unanihusu nini?
Basi tuwaulize wananchi. Jamani kaka, naomba uniambie ndoa ni nini kwanza?
Ndoa ni makubaliano ya watu wawili kwa hiari yao wenyewe kukubali kuishi kwa pamoja.
Na mnapokubaliana kuishi kama mke na mume, hata maandiko yanatuambia kwamba nyinyi tayari mmekuwa mwili mmoja.
Wakiwa na lengo maalum la kuishi pamoja katika shida na raha.
Kuna haja ya kuwa na mikataba ya mali kwenye ndoa kaka?
Hakuna haja kuwa na mikataba ya mali kwa sababu tayari ishakuwa makubaliano halali baina ya watu wawili,
Kwa nini?
Kama nyinyi ni mwili mmoja, kwa nini kuwa kuna mikataba ya mali? Ile mali mnayotafuta mke na mume yote ni ya kwenu.
na mnapokubaliana ina maana kwamba wote mmeridhika.
Lakini labda kwa utaratibu unaofahamu mimi, mnapokuwa mmeanzana na mwenzenu au mmeanzana kati ya nyinyi wawili, basi litakalotokea mbele ndio litakalokuwa la nyinyi watu wawili katika mwanzo wenu wa maisha. Lakini sio kama tunaoana bana, tupange mikataba, mimi nitakuwa hivi, utanioa kwa mkataba huu, utakuwa kwa mkataba huu. Hilo
Lakini huoni hii kwamba ni nzuri, kwamba inakulinda wewe na inamlinda mke wako pia?
mimi nadhani hilo tumelijenga tu sisi wenyewe kwa mapenzi yetu, lakini katika biashara ya ndoa mimi najua hakuna mkataba zaidi ya mkataba wa kuoana.
Lazima kuwe na contract kati ya watu wawili, kwa sababu wanapofanya wale ni wawili na hamwezi mkawa na mawazo mamoja. Kuna leo mwenzie anaweza kaenda kinyume na utaratibu, kwa hiyo lazima kuwe na contract ili iweze kuweka sawa, wote muwe sawa, kwa sababu kimawazo tukikubaliana kwa mdomo pasipokuwa na written document, baadaye mmoja anaweza kakengeuka, matokeo yake kama ni shida na nini. Lakini ukifa kama umesema nyumba hii ni mimi na mke wangu akifa na mke wangu atalisi hivi, hakuna interference kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima kuwe na maandishi.
Sasa mnapoweza kuweka mikataba kwamba labda wewe andika hiki na hiki, inaona mnatengeneza mazingira ya kwamba baadaye mnaweza mkaachana.
Hii mikataba inafanyika sana nje. Kwa nini wenzetu watu wa nje wameamua kuweka mikataba kama hii? Kaka pale.
Watu wa nje wana utamaduni wao na sisi wa Tanzania tuna utamaduni wetu. Sasa wale wana mila na desturi zao na sisi tunaishi katika mila na desturi zetu, lakini mila na desturi zetu hazituruhusu sisi tufanye hivyo.
Kwa nini tuige mambo ya wenzetu? Kwa nini
Kuna mambo ambayo unaweza kaiga ambayo ni mazuri. Wewe huoni kwamba hili jambo litaweza kukusaidia wewe kinamna moja au nyingine?
hiyo? Kwa kweli mimi sikubaliani nayo. Hiyo ya kufanya hivyo mimi sikubaliani nayo, kwa sababu itasababisha ndoa nyingi sana kuvunjika, kwa sababu watu watakuwa wanaishi kwa mikataba. Mkataba miaka 2 watu wameachana. Sasa watu wanapoachana, labda walikuwa wana watoto, inakuwaje sasa?
Mkishaoana mmeidhinisha, so huyu nitakurithisha hiki hiki. Najua wanawake wengi sana wa Kitanzania lazima watafanya kila visa ili wachike walisi zile mali.
Sasa wewe huoni kwamba ni mkataba ni kitu kizuri sana ili kudhibiti, ili nijue kabisa wewe umenioa, nimeolewa na wewe kwa kuwa nimekupenda, sio kwa kuwa nimezipenda mali zako?
Huenda umemuoa mwanamke bado hujakuwa na chochote, lakini baada ya kumuoa katika kuhangaika na kujituma mkapata chochote pale, mimi naweza nikasema unaweza ukapatikana ule mkataba wa kusema huenda nitafariki mimi, basi hizi mali atakopo nazo mke wangu, kwa sababu ndo nilianza naye, kanikuta sina kitu mpaka labda tumefanikiwa kujenga, tumekuwa na mali hizi, zile mali zitamuhusu yeye, kwa sababu ndivyo inavyokuwa.
Wewe unaona kuna umuhimu wa kufanya hivyo?
Yeah.
Sawa, mmewasikiliza Watanzania, na kama nilivyosema mada ya leo ni moto moto, inamhusu kila mtu. Na sasa basi, kabla tujaendelea na mada yetu, tuendeni kwenye Zama Ndani ambayo ni zoom in. Tunapata undani kidogo kuhusu mada tofauti, na kwa leo kuhusu mada hii ya leo.
Ndoa ni makubaliano ya watu wawili, mke na mume, kuishi pamoja yakiwa na uwezekano wa kupata watoto ambao watakuwa wazazi. Makubaliano hayo ili yaweze kuwapa watoto stability katika maisha na uhakika wa usalama wao, makubaliano hayo yanapaswa kuwa ya kudumu. Tatizo la ndoa ya mkataba litatatua tatizo la mtu kutokudhulumiwa mali yake, sawa, lakini litaweka tatizo lingine la kwamba watu wataingia kwenye ndoa akijua kwamba siku yoyote sina haja ya kufanya effort kubwa sana, ndoa yangu ikitetereka, mali yangu iko nini? Iko salama. Na kitu kimoja cha kuangalia kwenye ndoa hasa ni matatizo yanayowapata watoto baada ya ndoa kuvunjika. Kwa hiyo inawezekana kweli sisi tukagawana mali zetu sawa, lakini watoto wale sasa, mama wao yuko wapi, baba wao yuko wapi? Wakikaa kwa baba wanakaa na baba mwingine, pengine na mama mwingine, wakikaa kwa mama watakaa na baba mwingine, sio baba yao. Wote tunajua matatizo yanayotokana na wazazi wa kambo. Ndoa ni makubaliano ya muda mrefu, makubaliano ya kudumu. Tunasema kifo ndio kitakachotutenganisha. Kama ni makubaliano ya muda mrefu, hata mtu anapouza nyumba yake hauzi haraka haraka, au anaponunua nyumba hanunui haraka haraka, anaiangalia nyumba kwanza, anahakikisha kwamba ameelewa vizuri ile nyumba, asije akanunua nyumba baadaye akasema ningejua dirisha iko kulia nisingenunua. Kosa lingine wanafanya watu ni kufunga ndoa, tunasema under pressure. Ana pressure ya wazazi wake, ya ndugu zake, unazikuwa mtu mzima, hujaolewa, hujaoa. Kwa hiyo anaingia anafunga ndoa. Hilo ni tatizo. Sasa matatizo hayo hayawezi kuwa solved kwa kutatua tatizo la mali peke yake. Yanatakiwa maandalizi mazuri kabla ya kufunga ndoa. Kwa maana unafunga ndoa kwa sababu unafikiri kwamba mume wako atakupa maisha mazuri, au unafunga ndoa kwa sababu unategemea mke wako atakupa maisha mazuri. Ikifika mke wako amepoteza kazi ambayo unaifanya, ambayo unafikiri kwamba labda amepata kibarua UN, amekosa ile kazi, ina maana msingi wa ndoa yako umefanya nini? Umekwisha. Kwa hiyo ndoa itavunjika. Sasa utatuzi wa hilo tatizo ni watu kuwa clear tangu mwanzo. Kwa nini nafunga ndoa? Naoa au naolewa kwa kusudi gani? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba badala ya watu kuwa na mkataba kwamba siku hiyo unafunga ndoa yako, kuwe na mkataba kwamba ndoa yetu ikivunjika tunafanya nini? Watu wangeandaliwa vizuri ili wanapofunga ndoa, ndoa zao zisivunjike.
Ndiyo navyoona mmesikia na mmepata undani kidogo kuhusu mali, mikataba ya mali kwenye ndoa. Tuendelee na mada.
Tukifanya ndoa za mikataba, unaweza kukuta labda mimi nilioa nikiwa nimeshajenga na nyumba yangu nzuri na kila kitu ndani, au nimeshanunua na gari. Sasa ninavyokuwa naoa ndoa ya mkataba, ina maana yule mwanamke kama akiniuzi kidogo tu, ule mkataba nangojea kama ni wa miaka 2, naomba Mungu miaka 2 ifike upesi ili niweze kumtoa.
Kesi za mirathi ni nyingi sana, na hizo zimeathiriwa kwa sababu tayari unakuta wazazi amekufa pasipo kuwa na vielezo vyote kuhusiana na mali zake. Kwa hiyo ukianalyze vizuri kwamba mimi hata kama, kwa sababu no one knows the day to die, unaona? Sasa ukianalyze mambo yako kwamba mimi bwana, hata kama ikitokea mimi nikifa, kwamba mali zote ni za mke wangu na watoto, asiwepo mwanafamilia yote kuja kuinterfere mali zako. Kwa hiyo umekuwa umeweka vizuri kitu ambacho hatu accept ni ile homosexual. Hicho kitu hakipo duniani kwa sababu hata Mungu anakataa.
Yes.
Tushushe watu, tukirudi tunaendelea na mada yetu. Tumeshusha watu na sasa hivi tunaendelea na mada.
Kwanza kabisa naomba kwanza mimi nikavyo nimetazama mara mbili. Kwa mfano, kuna wale wanaoana tayari mmoja wapo ashakuwa na watoto. Mfano labda mimi nimemuoa mama tayari ana watoto wawili, na tayari yule mama alikuwa na labda na nyumba na gari na nini, kwa maana kwamba ile mali alikuwa nayo awali tayari ni ya kwake na watoto wake.
Mali zake.
Sasa pindi takapo, yani ule mkataba unaweza ukasaidia kumlinda yule mama, au mimi labda nilikuwa na watoto wawili wakanilinda kwamba ile pesa na au mali nazo zote za kwangu na yule watoto. Lakini pia kuna wale wanaoana tayari hawana watoto. Mimi kwa upande huo mimi naona hakuna sababu ya kuweka mkataba, kwa sababu tayari ambacho mtakachovuna ni cha kwenu wewe pamoja na watoto wako.
Mimi narudi pale pale, mkataba mnaupanga nyinyi wenyewe hapo mnapooana, aidha mmeoana hamna mali, aidha mmeoana wote mna mali.
Tunaweza tukatoa hitimisho kwa kusema kwamba mkataba wakati fulani ni kitu muhimu, kwa sababu tukiangalia familia zetu sisi mara nyingi tunasema katika Kiingereza tunasema ni extended family.
Yeah.
Leo uko na mkeo, wewe unafariki, mama anafariki, watoto wanabaki wanadhulumiwa. Tunaona watu wengi sana wanadhulumiwa nyumba, wanadhulumiwa magari yao, ni vitu ambavyo vinatokea katika jamii kwa kweli.
Kwa hiyo kuna umuhimu, hakuna umuhimu
Mkataba unatakiwa uwepo.
Sawa, mmewasikia Watanzania wameongea. Wengi wao wamesema sio utamaduni wetu kuwa na mikataba. Ndio hivyo.
kuendelea kuwepo, lakini kuna wengine wamesema mkataba ni muhimu.
Kwa mfano umetolea, kwa mfano baba na mama wakiachana, watoto wanapata shida, watu wengine wanahangaika, mikataba, yani mtoto kufuatilia mirathi sijui ya nini, baba na mama walivyoachana, si inakuwa kero. Kwa hiyo anasema kuna umuhimu wake.
Watanzania ni watu waaminifu sana na wanapenda kuaminiana.
Yeah.
Sawa, tuendeni kwenye break, tukirudi tutaendelea na mada ya pili.